Benu mondo a sawa a monjaka sawa mondo a sawa nile na Yesu ine. Mama Justine go. Alamo ane ale mwinginobe seke wa bose ololongo ombe ombe wane ine.
Ni matumaini yangu mahali popote tusikiliza upo salama kabisa. Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, mkiwa na Mpapa Masifa kutoka Uingereza. Kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, tafadhali bonyeza alama subscribe ili unapata yote ambayo yanatujia kupitia hapa hapa Masifa Entertainment. Leo ni siku nyingine, siku nzuri. Tariki 19 masaa za hapa kwetu ni saa 7 za usiku sasa hivi. Masifa tuko kwenye studio zetu tukifanya kazi za wasanii na kuwaletea kazi za wasanii nyinyi kama mashabiki wetu. Sasa tumewaletea kazi ya Joshua Promise baada ya watu wamesema Masifa, Masifa. Joshua Promise ameshuka kimziki. Tukasema kwamba tusubiri tuone kazi wa Nile na Yesu. Je, nataka nikuulize wewe ambao unanisikiliza, umeusikiliza? Umeuona? Nikwambie tu, kama haujasikiliza kazi hiyo, tafadhali bonyeza hapa chini na kuwekea linki, itakupeleka kwa mara moja. Nenda ukasikilize. Ukiingia kwenye YouTube ya Joshua Promise au ukiingia kwenye YouTube andika Joshua Promise, utakwenda kuona wimbo huu. Kisha tuambie umeonaje? Je, ni kweli inavyosemekana amekopi au hajakopi? Sasa hayo ni maswali. Mimi Masifa sina majibu. Majibu anayo Joshua Promise. Nitaenda kumtafuta. Ni muda mrefu hatujaweza kufanya zile interview zetu za kwenye simu na kwenda kumpigia Joshua. Tumsikilize hapa. Nitajaribu kumuita, najua simu yake iko busy, lakini nitaendelea kumpigia nijaribu kuona, kwa sababu inabidi yani ni lazima yeye anipigie. Mimi sina uwezo wa kumpigia. Nisikisema uwezo, I think is the settings zake. Tutajaribu kumuita tuweze kuona kama atapokea au atatupigia, tuweze kuongea naye atuambie ni kweli amekopi wimbo. Naomba na wewe usikilize inavyosemekana wimbo amekopi. Yes, tunampokea Joshua Promise.
TOTOWA WhatsApp audio.
Hello.
Yes, Joshua Promise moja kwa moja kwenye studio za Masifa Entertainment. Habari za siku nyingi, mtumishi Joshua.
Habari zangu ni sawa, tuko na Yesu, nina na Yesu.
Nile na Yesu ndo wimbo na trendi, watu 8,000 zaidi na tunakielekea 9,000. Unajisikiaje kwa wimbo wako, kwa mapokezi ambayo umepata?
Well, much love kwa watu and nashukuru Mungu kwa sababu ni kibali ametupa, na naona pia video yenyewe imechangia kwa sababu muonekano na mazingira na uandaaji pia umetengeneza chachu kwenye hiyo video, lakini credit iende kwa wafuatiliaji ama wapenzi ama mashabiki kwa lugha nyingine, ama wabarikiwa ambao wamebarikiwa au kuguswa na kazi hiyo.
Ndio.
Naamini 10 tutaishika leo. Okay.
Wow. Je, ilikuwa ni matarajio yako wimbo wako kupokelewa kama jinsi umepokelewa?
Well, nimekuwa na experience sana kwenye hii kazi, maana sio ya kwanza.
Ndio.
Kwanza nilikuwa na ni hilo kwamba litawezekana kama jinsi nilivyo eleza hapo awali kwamba maandalizi, mwonekano na ujumbe pamoja na wahusika walioifanya ile kazi kuwa kubwa ama kuwa yenye kuvutia machoni, ni lazima tu tungefika, hata kama sio hiyo, lakini dhahidi ama kiwango ambacho kitakachoiheshimisha hiyo kazi.
Ndio.
Yeah.
Sawa, sisi tumekupigia simu, maswali yamekuwa mengi sana kwetu.
Yes.
Joshua Promise mziki wake unashuka. Mziki wa Joshua Promise unashuka. Tukasema tumpigie Joshua. Watu wanasema hivyo. Joshua, una lipi la kuambia mashabiki au watu ambao wanasema mziki wa Joshua Promise sasa hivi umeshuka, sio kama Joshua ule wa moto? Una lipi la kuambia?
Kristo ndiyo Injili. Kristo huwa ashuki, wanadamu ndo wanashuka. Mziki sio wangu, mziki ni wa Mungu.
Ndio.
Basi ukisema mziki umeshuka, basi Mungu naye ameshuka, na akishuka mtu aniona mimi. Hilo ni jibu tu.
Okay. Wow.
Nafikiri mashabiki wa JOSHUA PEOMISE au watu ambao wanatusikilizia kupitia Masifa Entertainment, nafikiri mmesikia jinsi JOSHUA PEOMISE amejaribu kutuambia hapa. Hii ni moja kati ya swali nimelipata na nikasema nitakuuliza.
Naam.
Inasemekana kama wimbo ni mzuri kwanza, lakini Joshua umekopi wimbo. Inasemekana lakini amekopi wimbo.
Kuko.
Amesafiri, wamesema unaona Joshua siku hizi anaenda sana Kenya.
Naam.
Joshua anaenda Kenya bwana, amekuja na kopi wimbo wa kaka yetu wa Kenya.
Kaka yetu yu.
Una kaka yetu huyo wa Kenya bwana, huyu Nile na Yesu ameshawahi kuimba wimbo kama huo huo bwana. Joshua siku hizi hauendi mbali.
Sasa nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi kwa sababu useme nimekopi. Mimi sijawahi kukopi wimbo, hapana. Kopi wimbo wa mtu sijawahi kufanya hivyo, na ndio maana kama kuna hayo mashairi mmeyasikia humo, mmesikiliza kwa huo wimbo mwingine, basi mtakuja kuprove hapo kwamba ni kweli, kwa sababu ukisema kukopi ina maana halisi ya kile kitu ndo umekifanya wewe, ndo maana ya kukopi.
Ndio.
Hapo kuna kuiba, kuna baadhi ya maneno, ya ujumbe, ya mwondoko wa kile kitu ndo umeuchukua, ndo kuiba.
Ndio. Ndio.
Sasa kukopi ina maana uhalisia wa kile kitu oji ndo umechukua wewe. Sasa sijaelewa. Yeah.
Sisi bwana kwenye studio zetu hapa wakatupenyeza bwana, wakatuambia bwana Joshua wimbo amekopi kwa kaka yetu wa Kenya huyu Kibu Sil ndo mwenye wimbo huo. Sasa nikasikiliza sikiliza nikasema mimi nitamuuliza Joshua, lakini nafikiri mashabiki wanasikiliza.
Ndio.
Wanasikiliza. So sisi tulitaka kujua, nafikiri majibu umeyatoa. Tumeshukuru kwanza kwa muda. Target yako ni ipi kwenye wimbo huu? Ulikuwa umetarget nini zaidi kwenye wimbo huu?
Ndio, ni ujumbe wa kuwatia waliomo ndani ya Kristo moyo, kwa sababu wengi wanapopatwa na jaribu ama matukio mbalimbali huwa wanavunjika imani na kuhamisha imani zao kwamba naona kama nijaribu kwanza upande mwingine.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ina maana ni kwamba tuende kwanza kwa waganga wa jadi, tuende kwa hili.
Ndiyo.
Lakini kama una Yesu wa kweli ndani yako, maandiko yanasema mtu akikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yake, lolote aliombapo waweza kumsaidia ama kumpa ama kumfanyia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu ya nini? Sisi ambao tulio na Yesu tuna heshima, tuna amani, tuna ulinzi, tuna udhima ndani yetu. Sasa ndio maana nikataka kuwatia nguvu ndani yake kwamba uko na Yesu, kuamka kwako ni Yesu, kuishi kwako ni Yesu, safari zako anazo kulinda ni yeye. Kwa nini usiseme uko na Yesu? Na sasa hivi ndo salamu ambayo niko nayo na nataka watu wote waichukue. Mtu akikusalimia habari ya leo Papa Masifa, mwambie niko na Yesu.
Niko na Yesu.
Akiwa pembe Yesu, hilo litatosha. Mwaka huu tunafungua na niko na Yesu.
Asante.
Hakufi mtu, hapapati mtu shida, hapapati mtu jaribu mpaka kieleweke. Tuko na Yesu.
Asante sana. So kwa kumalizia tu, last year tumemaliza na EP. Mwaka huu kuna chochote kikubwa ambacho unakiandaa kukifanya?
Ndio, watu wanataka sana matokeo, sio mipango. Kwa hiyo wasubiri matokeo.
Ndio. Asante sana. Asante sana ndugu kwa muda wako. Sisi kama Masifa tunashukuru. Nafikiri mashabiki walikuwa wamemisi sana vipindi vyetu hivi. Tumerejea na watakwenda kusikiliza. Kama tutakuwa na swali tutakwenda kukupigia tena. Asante.
Karibuni sana, nimeshukuru pia Masifa.
Asante. Yes, huyo alikuwa JOSHUA PEOMISE. Wa Joshua amesema kama wimbo hajakopi kwa kaka yetu ule ambao watu inawezekana mnafikiria hicho. Naomba sasa mashabiki na nyinyi tuje tusikilize wimbo kisha tuje hapa tujadili ni kweli amekopi. So alikuwa Papa Masifa Ile Msenga kutoka Uingereza. Asante sana.
Nile na Yesu, oh, oh. Yelelelelelele. Yelelelelelelele.
Je connais, connais, mais la peur de connaître, qui connaît, me connaît.
Merci.